Jina langu ni Venance Ntiyalundura, ni katibu tawala msaidizi sehemu ya mipango na uratibu. Kwa hiyo miradi ya TASAF inayoendeshwa hapa mkoa wa Iringa, mimi ndiyo ninayeratibu programu za TASAF. Kwa hiyo leo tumepokea ugeni kutoka TASAF makao makuu, na hususani ukiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya TASAF Taifa. Kwa hiyo tulikuwa tukizungukia miradi na baadhi ya walengwa ambao ni wanufaika wa ufadhili wa TASAF. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia miradi mbalimbali tukimwonyesha mwenyekiti pamoja na timu ya wataalamu kutoka TASAF makao makuu kuona namna wanufaika ambavyo wamekuwa wakitekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo ikiwemo ujenzi wa madaraja na barabara, miradi ya uzalishaji kama kuzalisha kokoto na kuuza, lakini pia wapo wengine wanafanya shughuli za ufugaji ili kujipatia kipato na kuinua uchumi wao. Na hiyo ndiyo imechangia kwa baadhi yao, baada ya kuona miradi na mafanikio, wanashangilia na wako tayari kabisa kwamba sasa wajitoe kwenye program ili waingizwe wengine ambao hali yao ya kiuchumi bado iko vibaya. Ambayo hiyo imetuonyesha matunda makubwa sana kwamba kile ambacho tunakifanya kupitia programu za TASAF kimekuwa na matokeo mazuri. Sasa umaskini unapungua kwa wale walengwa. Ndio maana wao wenyewe kwa dhamira ya mioyo yao na kwa furaha wanasema wako tayari kujitoa kwenye hiyo program ili waingizwe wengine nao waweze kuimarishwa hali yao ya kiuchumi.
Edina Titus Kisoma. TASAF kwa kweli imeninufaisha, nimesomesha watoto, mambo mengi imenisaidia sana. TASAF ilikonitoa kwa kweli naishukuru, imenitoa mahala pagumu, imenipeleka mahala pa juu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na uwezo wa kujiendeleza mwenyewe.
Kwa jina naitwa Uswege Edward, ni meneja ukaguzi wa ndani TASAF makao makuu. Leo katika kutekeleza shughuli mbalimbali za mpango, tulikuwa na mwenyekiti wetu wa kamati ya uongozi Bwana Peter Ilomo, ambaye alipenda kuja mkoa wa Iringa kukagua baadhi ya shughuli zinazofanywa na walengo wetu. Na leo tumefanikiwa kuangalia intervention mbalimbali ambazo zinafanywa na TASAF hasa katika manispaa ya Iringa, na ambapo tumeweza kukutana na vikundi ambavyo vinashiriki shughuli mbalimbali za uzalishaji mali, lakini pia tumekutana na walengwa mmoja mmoja na pia walengwa baadhi ya sehemu kujua wanashughulika vipi na shughuli za TASAF. Na matokeo, mwenyekiti wetu wa kamati ya uongozi amefurahishwa sana na kazi zilizofanywa na TASAF katika mkoa huu wa Iringa, hasa manispaa. Na baadhi ya mambo ambayo yamefurahishwa nayo sana, kuna baadhi ya walengwa wanakubali kwamba wamenufaika vya kutosha na wanaweza wakaruhusu wakatoka ili waruhusu watu wengine waendelee kunufaika na mpango huu wa serikali. Na wengi walengwa wameonyesha TASAF ilipowatoa, walipo, na wana imani kubwa kwamba wataweza kuendeleza maisha yao hata bila TASAF katika kaya zao. Kuna baadhi ya walengwa wachache ambao tumetembelea. Kuna walengwa ambaye tumekuta kwa kutokana na fedha za TASAF ameweza kuwa na mifugo mingi mno. Kuna mlengwa ambaye tumekuta na mbuzi zaidi ya 50, ana njiwa, ana kondoo, vitu ambavyo na alikuwa yuko ana furaha sana na jinsi gani TASAF imemsaidia na yupo tayari kutoka. Lakini pia tumekutana na baadhi ya walengwa ambao wamejiunda kwenye vikundi vya ujasiriamali, wanatwanga kokoto, wanabonda kokoto na wanapata wateja wengi. Lakini wale wamepata wapi hizo mtaji? Wamepata na fedha ambazo wamezipata toka TASAF kwa ajili ya vikundi. Kwa hiyo Ukweli mwenyekiti amefurahishwa na kazi zilizofanywa na katika manispaa hii ya Iringa, na nadhani ataendelea kumshauri Mheshimiwa Rais ili kama kuna programu zingine vitu kama hivi ambavyo vimefanywa katika programu hii inayoisha mwaka 2025 Septemba viwe ni moja ya intervention kwenye programu ijayo. Asante.